Hizi ni aina tatu za wanawake ambao hawatakiwi kabisa kuweza kunasa ujauzito. Hautakiwi kunasa ujauzito kama wewe ni mwanamke wa aina hii. Kwanza kabisa, mwanamke ambaye anatokwa na uchafu wa aina yoyote, uwe na harufu au usiwe na harufu, uwe na rangi fulani au usiwe na rangi, hutakiwi kabisa kuweza kunasa ujauzito, kwa sababu ukinasa ujauzito kuna hatihati kubwa sana ya mtoto wako kuzaliwa akiwa na disorders tofauti tofauti. Anaweza kupatikana akiwa tayari ni kiziwi au kipofu au akawa hana uwezo kabisa kuweza kuona. Lakini vile vile mwanamke mwenye mirija ya uzazi ambayo imeziba hataki kabisa kuweza kunasa ujauzito, kwa sababu ujauzito wake utatungwa nje ya mfuko wa kizazi, yani ectopic pregnancy. Manake hapo mimba yako lazima itatolewa tu, kwa sababu haitaendelea kuweza kukua. Lakini vile vile mwanamke wa mwisho ni mwanamke ambaye ana miezi 3, 4 mpaka 7 mpaka mwaka mmoja hajaona periodi yake hata mara moja. Huyo ni mwanamke ambaye hataki kabisa kuweza kunasa ujauzito. Inatakiwa kwanza uweze kufanya matibabu mapema sana ili uweze kurudi katika form au uweze kupona changamoto zako, ndipo ambapo unaweza kufanya process za kuweza kunasa ujauzito. Asante sana, naendelea kunifuatilia.